Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare, kucomment. Site TV.
Kwa majina naitwa Johari Juma, naishi mtaa wa Shani. Kwa kweli tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano kutuletea taa barabarani, maana tulikuwa tunahangaika. Saa ingine unatoka kwenye biashara zako usiku, unatembea giza, changamoto mbalimbali za usiku, unaweza kukutana na wabakaji hata na vibaka wakakuzuru. Kwa hiyo tunaishukuru sana kwa kweli, Rais wetu Magufuli, Mungu ambariki sana.
Kwa jina naitwa Rose Charles Meleka, ni mkazi wa Kawajense namba 2. Kiukweli kwa upande wangu kufungwa kwa hizi taa kumesaidia kiasi kikubwa sana. Kwanza watu wengine wanatoka makazini muda umeenda. Kabla panakuwa na giza kubwa ambalo mtu unapita kwa wasiwasi. Watu wengine unakuta wanakabwa, wanaporwa vitu vyao kutokana na kuwepo kwa giza ambalo mwanga kunakuwa hauonekani, mtu unakuwa humuone alipo sehemu aliyokaa. Lakini sasa hivi watu tutakuwa tunafanya kazi kwa uhuru, tutafanya hadi saa 6 saa 7 kulingana na kwamba nafahamu kabisa njiani sitapata chochote kibaya. Kwanza kutakuwa na watu watakuwa ni wengi, unaona. Hata mtu kunivamia, kunipola kitu changu itakuwa ni vigumu kwa sababu atakuwa anaonekana tofauti na zamani.
Mimi naitwa Stella Joseph Matongo. Tendo la kufunga taa barabarani kwa mimi nimelifurahia sana, kwa sababu kabla ya hapo hazijafungwa, kulikuwa na giza kubwa sana ambalo kiasi kwamba lilisababisha, moja, kulikuwa na wizi; mbili, kulikuwa na ubakaji; tatu, watu walitembea kwa hofu, kwa kuogopa lile giza. Pia familia zetu, wanafunzi wakitembea kwenda shule wanaamka mapema sana kwenda shule, huwa wanaogopa lile giza, wakitembea kwa hofu mpaka inabidi amwambie mzazi, naomba unisindikize, kwa hofu. Lakini saa hizi watoto wetu watatembea vizuri, wataamka mapema, watatembea vizuri barabarani na mashuleni watafika mapema.
Kwa jina naitwa Katabi Tadeo, ni bodaboda hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi. Kwa kweli wamefunga taa sasa hivi, mambo yamekuwa mazuri, kwa sababu hata barabara kumeng'aa, barabarani safi, vibaka wote sasa hivi hata kama yuko pembeni unamuona. Kwa kweli tunapata faida kubwa sana kuhusu ufungaji wa taa. Tunamshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutufungia taa hizi.
Kwa majina naitwa Ali Sultani, ni mkazi wa wilaya ya Mpanda hapa manispaa. Kuhusiana na hii issue ya hizi taa, imesaidia kwa sababu mazingira yamebadilika. Hapo mwanzo tulikuwa watu wanapita katika giza, lakini sasa hivi kuna mwanga ambao unawasaidia watu kuona vizuri usiku wakiwa wanatembea. Pia inasaidia katika ulinzi kwa sababu kukiwa kuna giza ni rahisi mtu kukabwa na vibaka. Lakini pia taa hizi zimechangia sana na zitachangia sana watu kufanya mazoezi mida ya jioni, na pia itachangia katika vitu tofauti tofauti, hata katika hali za kiuchumi, kwa sababu watu wanaweza wakawa wakapata nafasi ya kufanya biashara pembeni kidogo mwa barabara ambapo kuna taa, kwa bidhaa zao zitakuwa zinamulikwa na wao watakuwa katika eneo zuri na wanaweza kupata wateja kidogo, walau wakaboresha hali ya kiuchumi ya familia zao. Zitaonesha mandhari mazuri pindi wenzetu watakapokuja katika tamasha la utalii kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 27 mwezi huu wa 9. Nahisi watu wataenjoy kufika hapa, wataenjoy mandhari ya hapa. Shukran.
Kwa jina naitwa Rashidi Mustafa, ni fundi simu alimaarufu kama Shatphone, napatikana hapa mtaa wa Kati Buzogwe. Kwa kifupi mimi nataka kuelezea kwa kifupi kidogo kuhusu Mheshimiwa Pombe John Magufuli alichotufanyia kwa kweli kwa mkoa wetu wa Katavi ni kitu kizuri. Kwa sababu awali kulikuwa na kidogo vibaka ni wengi, kwa sababu nani maeneo mengi ya barabara zetu zilikuwa giza. Kwa hiyo sometimes unakuta mama labda mjamzito usiku saa 7 saa 8 mnapita mnaleta shida kidogo vibaka na nini, kunakuwa na wanyama wanyama. Lakini kwa saizi kidogo wametuwekea taa hizi za barabarani, In short ni kwamba pako safi. Kwa kifupi tunaushukuru uongozi wa mkoa, hususan huyu mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa ndugu Zuberi Juma Homera. In short ni kwamba amefanya msukumo mkubwa sana kule juu kwa ajili ya kutuletea hizi taa hapa barabarani. Kwa hiyo yani shukrani ziende kwake na pia aendelee kusikiliza kero za wananchi. Hususan in short ni kwamba mkoa wetu wa Katavi matatizo ya viwanja, matatizo mengi mengi ameyatatua sana huyu mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Brighton Huseni, ni mkazi wa Mpanda Katavi. Kwa muono wangu nimeshukuru sana pia kuona tumewekewa mataa hapa two ways na barabarani kwa ujumla. Pia imetusaidia hata sisi kuchelewa kufunga, maana mwanzo tulikuwa ofisi zetu zipo jirani, tulikuwa tukiwahi kufunga kuhofia vibaka pia na mambo kadha wa kadha, lakini kwa sasa tunashukuru taa zimewashwa kuanzia hapa mpaka huko napoenda nyumbani huwa nafika salama. Pia ni shukuru serikali ya awamu ya tano kwa sababu imeonyesha moyo wa kutujali wananchi.
Katavi inang'ara, Katavi inang'ara, inang'ara.
Tukutane site, tukutane kazini.